Sizikwi Nayo.
Hello.
Yes, mambo vipi mami?
Poa sana.
Ni Okumu hapa na kupigia simu kutoka ndani ya Radio Maisha.
Yes.
Nimeona ujumbe wako ndani ya Sizikwi Nayo.
Eh.
Unasema kwamba wewe uko na mume lakini mumeo anapenda wanawake wengine wengi.
Sana, wengi sana.
Kwanza mami, hii ndoa yako ni ndoa rasmi ama uko katika come we stay?
Ni come we stay.
Ambayo sasa hivi ni miaka mingapi?
Hii ni mwaka ya pili.
Mwaka wa pili huu. Umejaliwa mtoto?
Okay, nilikuwa nimeconceive.
Yeah.
Nikapata miscarriage.
Ah, pole sana mami, pole sana.
Eh, nimepoa.
So mpaka sasa hivi hakuna mtoto katika hii ndoa, sio?
Eh, hakuna mtoto lakini
Oh yes.
huyu bwana wangu mimi ni bibi wa pili.
Wewe ni mke wa pili.
Yeah.
Kuna mke mkubwa?
Eh, kuna mke mwingine waliachana.
Oh, wewe ni mke wa okay, wewe ni mke wa pili.
Lakini
Kuna mwanamke ambaye alimuoa wa kwanza lakini walikuja wakaachana.
Yeah.
So sasa hivi katika hii ndoa huku wewe ndio mwanamke ambaye anaishi naye peke yake wa ndoa.
Yes.
Na huyu ambaye waliachana na yeye mazungumzo hayapo na hakuna mahusiano kati yake na yeye.
Hayapo kabisa hadi wali nini wameenda kwa hadi kwa nini kwa kesi akachukua mtoto wake hivyo sasa.
Sasa Alright.
hawana mahusiano yote.
Lakini wazazi wako wanajua kwamba unaishi na huyu mwanaume?
Eh, mzazi wangu anajua.
Na wazazi wake pia wanakujua?
Hapana.
Wow.
Tunaongea tu kwa simu.
Wazazi wake hawakujui?
Hawanijui, wako na mama peke yake, lakini tunaongea tu kwa simu. Hakuna anijui.
Hamjawahi kutana na yeye uso kwa macho?
Eh, hatujawahi patana.
Sababu ni gani mami?
Anakataa.
Huyu mwanaume anakataa usikutane na mamake.
Eh, lakini mamake huwa ananipigia karibu hata daily.
Anakujulia hali, mnaendeleaje?
Eh, uko aje, uko sawa? Yeah.
Okay. Now, umemuuliza kwa nini hataki mamake akujue labda?
Sasa sijamuuliza, lakini nimekuja kujua.
Yeah.
Shida ni ati hajamake ile right decision, ako na wanawake wengi, yani ana compare which is the best.
Oh, kwa hivyo wewe amekuweka kwa nyumba lakini hajaamua kama ni wewe rasmi.
Who is the best, eh. Eh, hiyo ndo nimeona, ndo maana anakata mama yake anione, asimuulize yule msichana alienda wapi. Unaona? Yeah.
Sasa mami, unasema kwamba huyu mwanaume ako na wanawake wengi. Umejuaje kwamba ako na wanawake wengine wengi?
Kwa simu yake, si shikangi simu yake. But kuna siku ni four times sasa.
Yeah.
Naona tu akichat different, kuchat na watu different. Alafu kuongea na simu anaweza ongea 2 hours.
Anaongea ukiwa hapo?
2 hours. Hawezi ongea nikiwa hapa, lakini kuchat anachat nikiona.
Na wewe ni kitu gani uliona katika simu yake ukakuwa convinced kwamba kuna wanawake wengine nje?
Okay, kuna msichana rafiki yangu alikuwa anamtaka huyo rafiki yangu, nikajua, akaniambia, akaachana naye.
Yeah.
Tena kuna mwingine, yani wana chat chat, huyo simjui, yani simjui, wana chat ni wengi, ana chat nao anawaita sijui baby love, maneno mingi. Sasa mi nilikuwa nataka mnipea advice nifanye nini?
Uliingia ndani ya simu yake na ukakuta hizi chat?
Hata sio kuingia, alinipea shika uniwekee hapo, na yeye akalala kwa charging. So mi ni kuangalia alikuwa na chat, nikaona, nikataka kuangalia, nikaangalia tu vizuri, hakujua, nikaangalia nikaangalia na nikamuuliza, yaani una chat tukiwa na wewe hapa, unaambia watu wengine unalala njaa tukiwa na wewe hapa, ati akuja kupikia, anakuja wapi? Si mi basi nitoke. Akaniambia eh, toka.
Mami, katika chat zake zingine kuna wanawake anawaambia kwamba analala njaa, hana mtu wa kumpikia.
Yeah.
Kwa hivyo kwa kifupi anawaambia ako single.
Eh, ako single, so hajaoa.
Na chat zingine anawaambia nini?
Kuna chat ingine alikuwa ameambia msichana amtumie picha. Huyo msichana akamtumia picha akamwambia, "Hey, sweet girl, uko mrembo sana, nakuhitaji sana." Huyo msichana hata hakureply. Ni mingi amemwandikia hakureply. Nikauliza huyo mwanaume, una chat na mtu hata areply, ni kama hata hakutaki, hata ni bibi ya wenyewe. Wewe uko na bibi yako na wewe tu ni kuhanyahanya, sasa unatakanga aje?
Kwa hivyo anatongoza mpaka wake za watu.
Akaniambia ati kama unaona mimi ni toka kwangu basi toka. Hivyo ndo aliniambia.
Alikwambia kama unaona si mwaminifu wewe toka.
Eh, hiyo ndo kitu aliniambia.
Na hiki kisa kilitokea wakati gani? Ni mwaka gani, labda mwezi gani?
Si mwaka na mwezi, last week.
Last week, hii wiki iliyopita juzi.
E, na mwaka uliopita tena alikuwa na mtu fulani na nikamwambia, nikaona at least ameacha. Wapi? Kumbe ni kuficha, akachange password za simu nini nini kila kitu. So unaona mi sijui hata sishiki simu yake, kumbe anaendelea lakini kisirisiri.
Mami, kando na kuchat, uko na ushahidi wowote kwamba huu mwanaume wako amelala na wanawake wengine? Labda ushahidi ambao una convince kabisa kwamba mwanaume wako amelala na wanawake wengine.
Okay, kuna siku kuna mahali nilikuwa nasoma huko Naivasha. So nilikuwa shule, nikatoka nikakuja huku, si kukuja kwa nyumba kwangu, nilienda kwa dada yangu kukaa, nikasema acha nikuje asubuhi na mapema, nikaamka 6 nikakuja. So gate kwenye tunakaa hii apartment, gate lazima ufunguliwe na sikuwa na ufunguo, so ikabidi nimpigie simu nimwambia nifungulie gate. Nikampigia simu kaa 10 hivi akushika. So kuna mama alitoka nje akaniona akanifungulia, lakini huyu mama alikuwa anajua kuna mwanamke kwa nyumba, hakuwa na, akanifungulia, lakini akaniuliza ama akufungulie tu. Nikamwambia we nifungulie, nataka kuingia. So afungange mlango akilala. Nikafungua na nikaingia, nikakaa kwa kiti, nikakuta mlango ya bedroom imefungwa. So ikabidi nimgongee, nimwambie nimekuja. Akaniuliza unataka nini? Kumbe alikuwa na mwanamke. Mi nimempata hata na mwanamke kwa nyumba, kwa nyumba.
Huyu mwana ulimwona huyu mwanamke
Kabisa.
Ulipogonga mlango wa bedroom upata mlango wa bedroom umefungwa, alifungua mwanamke akatoka, ama ulijuaje kulikuwa na mwanamke ndani?
Kabisa. Ah, ah. Alikaa kaa fungua, aliniambia unataka nini Naomi? Na huku niambia unakuja, hebu enda. Nikamuuliza naenda, what do you mean by kuenda? Nikamwambia we kuja, nataka kuongea na wewe. Akatoka akafungua mlango na anataka kufunga. Nikaona leso kwa kiti, mi nikaona hii leso si yangu na yeye leso ni ya nini? Akafungua mlango, so mi nikaingia bedroom, nikapata mwanamke amelala. Mwanamke kuniona akajifunika kabisa, na huyu mwanamke namjua na ananijua, si ati anijui, ananijua kabisa.
Naam. So na hiyo bado ukamsamehe.
Nikamsamea na ikaisha.
Mami,
Sasa
huyu mwanaume unampendea nini?
Mi nilikuwa nampenda juu at first alikuwa na respect kabisa kabisa, na ana ile ati ile wanawake wanapigwa nini, hiyo ndo nilimpendea. Hawezi kupiga nini, yeye ako tu silent, akiona makosa anakuambia na ako na respect sana, lakini amekuja kuchange, ana change hivyo.
Na do you think shida ni wewe ama shida ni yeye? Unamridhisha ki wakati wa usomaji wa katiba unamridhisha?
Sasa hiyo ndio shida sasa, kusoma anitaki kabisa.
Hamsomi katiba na yeye?
Eh, ni kutoka last week, si ati ni kutoka, yani kutoka hiyo scenario nikamwambia aje, si nimekupata na mwanamke, si twende tupimwe, ama hiyo kitu ikamkasirisha. Tulisolve na hiyo issue ikaisha. Nikamwambia si twende tupimwe, huyu msichana mi namjua vizuri, we twende tupimwe, mi nikuwe sure mi niko safe. Akakataa. Sasa hiyo hapana, hatusomi.
Hamsomi katiba. Mara ya mwisho mkisoma katiba ilikuwa ni lini?
Tumesoma latest ilikuwa Last week but one. Hiyo ndo mwisho.
So do you still love this guy? Ama feelings zako zimeisha kwake?
Nampenda lakini ananipitishia na I'm still young. I'm 23.
You're only 23. Na the guy ako
Ako 29.
Ako 29. Bado unasema wewe bado unampenda?
Mi upendo yangu nampenda, lakini ni kama imeisha, hata sina feelings na yeye.
Alright. So ndani ya Sizikwi Nayo ungependa kushauriwa kwamba utoke ama uendelee kukaa katika ndoa hii?
Yeah, hiyo ndo nataka mnishauri.
Katika mawazo yako umewazia kutoka, lakini
Mi nilikuwa nikiwa hapa najipanga tu polepole, nanunua vitu polepole hivyo. Mawazo yangu ilikuwa hivyo juu hakuna other option, si mtu atakuletea hata ugonjwa.
Alright, mami. Pole sana, pole sana kwa kile ambacho unapitia. Endelea kutegea Sizikwi Nayo, bila shaka msikilizaji atakushauri, lakini maamuzi ya mwisho utayafanya wewe. Sawa sawa, mami?
Yeah, sawa.
Na jifunze kujipenda kuliko mtu yeyote.
Yes.
Sawa.
And sawa, asante sana.
I wish you all the best, mama.
Sizikwi Nayo, Nzula Makosi na Wycliffe Okumu watakusaidia kufungua roho. Usizikwe nayo.